Sasa mama Hajar ikawa yuwapanda katika jabali la Safa akiangalia, je, atapata mtu yoyote au atapata muongozo wowote? Akija yuwapanda jabali la Marwa akiangalia atapata msaada wowote wa maji, lakini ikawa hakuna majibu. Tarikhi yasema akipanda jabali hili yuasikia sauti ya mwanawe, hurudi akamwangalia mwanawe. Akarudi akipanda jabali hili, mara husikia sauti ya mwanawe, akirudi akimwangalia mwanawe. Wasema alifanya hivyo mara saba, na ndio ikawa tawafu ni mara saba, mpaka mara ya mwisho asikia sauti ya mwanawe hulia, akienda akimwangalia, akiangalia katika miguu yake, yule mtoto hutoka maji. Yule mtoto hutoka maji. Sema Sayyidina Jibril alikwenda akapiga mguu wake katika ardhi, kukachimbuka maji. Sayyidatna Hajar akafurahi kwa maji kama yale, ikawa yale maji sasa huyaambia zum au zam zam, ikawa kwa maana kwamba ijma, kusanyika kusanyika, ndo maji yakaitwa mau Zamzam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Biidhnillahi alkarim, kwa dakika hizi chache tutapenda kuelezea machache ambayo kwamba yafungamana na kisa cha As-Safa wal Marwata, ambayo kwamba As-Safa wal Marwata imetajwa ndani ya Qur'anul Karim kwamba ni moja katika sha'airillah, waman yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ni moja katika sha'airullah na ni moja katika manasikul hajj, na tuko katika masiku ambayo kwamba ni masiku ya ibada za haji. Wale mahujaji wakienda kule katika viwanja vitukufu, moja katika manasiki zao ni at-tawafu baina as-Safa wal Marwata. Ni ipi asili ya as-Safa wal Marwata na ni kipi kisa chake? Kama tunavyojua, nyingi katika manasikul haji, mambo mengi katika manasikul haji na ibada za hija, asili yake ni tarikh ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ukija mau Zamzam asili yake ni Sayyidina Ismail. Ukija masala maqamu Ibrahim ni hoyo Ibrahim, na mambo mingi ambayo kwamba yafungamana na ibada ya haji asili yake ni Sayyidina Ibrahim. Na kadhalika as-Safa wal Marwata asili yake ni mama Hajar ambaye kwamba ni mke wa Sayyidina Ibrahim. Kisa kama hichi ili kifahamike ni lazima tueleze kabla ilikuwaje na kisha baada hapo ikawaje, ndo kidogo itakuwa ni kisa ambacho kwamba kimefahamika. Kwanza kabisa, As-Safa wal Marwata ni majabali mawili ambayo kwamba hayako mbali sana na Al-Kaaba. Majabali kama haya wakati wa ujahilia, na kama tunavyojua kwamba Makuraish kabla ya Uislamu walikuwa wakiadhimisha Al-Kaaba, na walikuwa katika taadhimu yao pia wakiwa na ibada hii ni ya As-Safa wal Marwata, pia walikuwa wakifanya kama ni tawaf au kama ni nini. Lakini Makuraishi wakati wao alikuwa katika Safa kuna sanamu pale likiitwa Isaf, na katika Marwa kuna sanamu likiitwa Naila. Sasa Makureishi alikuwa wakienda katika sanamu kama lile wakifanya masi na wakifanya shirki, na wakirudi katika sanamu hili la Marwata kadhalika wakifanya shirki na kufanya mashi na kufanya dhabhi saa zingine. Ndo masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi wakati wa ujahilia alikuwa tukifanya tawafu hii As-Safa wal Marwata, lakini ulipokuja Uislamu tukajizuilia kwa sababu pale kulikuwa na masanamu. Ndio ikashuka aya inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ndio ikaja ibada ya as-Safa wal Marwata. Naila na Isaf kadhalika wana qissa.
Wanavyoelezea ulama usiyar, ametaja Imam al-Qurtubi, ametaja Ibn Ishaq katika Siratu Nabawiya kwamba hawa ni watu wawili wakati wa ujahilia zamani sana walizini ndani ya Al-Kaaba. Katika sira Ibn Ishaq ametaja kwamba alimpiga busu, yani walipigana mabusu ndani ya Al-Kaaba, wakabadilishwa wakafanywa mawe. Walipobadilishwa wakafanywa mawe, wakatolewa ndani ya Al-Kaaba, wakatolewa pale nje tu ya Al-Kaaba, wakasimamishwa pale, iwe ni ibra kwa watu ambao kwamba watakuja kuona na kuulizia kwamba yoyote ambaye kwamba atafanya vitendo kama walivyofanya hawa, basi malipo yake ni haya. Lakini baadaye kukaja bwana aitwa Amr, akaja akawahadaa watu, akamwambia hawa wafaa kuabudiwa. Ikawa sasa imetoka kwamba walikuwa wamewekwa ni kama indhar na ni kama somo kwa wengine, wakageuka ikawa wayaabudu masanamu mawili kama yale. Ndo wakamchukua Isaf au Asaf wakamketisha katika jabali la Safa, na wakamchukua huyu Naila wakamketisha katika jabali la Marwa. As-Safa wal Marwata tumesema kwamba asili yake ni Sayyidatuna Hajar Ummu Ismail alayhim assalam. Mama Hajar pindi mume wake Sayyidina Ibrahim alipomwacha katika Makka, mji wa Makka, kwa kisa kirefu, pindi alipomwacha Sayyidina Ibrahim ameamrishwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aende ni Masri au kama ni wapi, na riwaya ziko nyingi, lakini almuhim pindi alipoacha pale Mama Hajar amwambia Sayyidina Ibrahim, watu wacha mahala ambapo kwamba hakuna mtu, mahala ni jangwa, hakuna chochote, ni mimi tu na Sayyidina Ismail, na Sayyidina Ismail ni mtoto mdogo, ni radhia, ni mtoto ambaye kwamba bado hunyonya. Tarikhi yatuambia na ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea, asema pindi alipomwacha Sayyidina Hajar akamwambia Ibrahim, watu wacha mahali kama hapa hakuna chochote. Ibrahim mara ya kwanza hakumjibu, akamuuliza mara pili, Ibrahim hakumjibu. Mara tatu alipomuuliza Mama Hajar alimwambia Sayyidina Ibrahim, Allahu amarak, je, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo amekuamrisha ufanye hivi? Sayyidina Ibrahim akamwambia naam, ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bas na Hajar kwa imani yake kwa Mola kwamba maadamu Mola ndo amemwamrisha, akamwambia Sayyidina Ibrahim, idhan lan yudhayyana Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, Mwenyezi Mungu atatupatia mwongozo. Sayyidina Ibrahim akaondoka, ndo akainua mikono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in indaka inda baitika almuharram. Ya Rabbi, nimewaacha mimi familia yangu katika mji ambao kwamba hauna chochote, inda baitika almuharram faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Sayyidina Ibrahim akawaombea kizazi chake na akauombea mji wa Makka kwamba uwe ni mji ambao kwamba ni wa makulima na wa baraka na. Sayyidina Ibrahim akaondoka. Mama Hajar yuko na Ismail, kichache cha chakula, kichache cha maji walichokuwa nacho kikawaishia. Ikawa sasa Ismaili yuwalia, yuwataka maji, asikia kiu. Mama Hajar yuwazunguka, maji atamtafutia wapi? Sasa Mama Hajar ikawa yuwapanda katika jabali la Safa akiangalia, je, atapata mtu yoyote au atapata muongozo wowote? Akija yuwapanda jabali la Marwa akiangalia, atapata msaada wowote wa maji, lakini ikawa hakuna majibu. Tarikhi yasema akipanda jabali hili yuasikia sauti ya mwanawe, hurudi akamwangalia mwanawe. Akarudi akipanda jabali hili, mara husikia sauti ya mwanawe, akirudi akimwangalia mwanawe. Wasema alifanya hivyo mara saba, na ndio ikawa tawafu ni mara saba, mpaka mara ya mwisho asikia sauti ya mwanawe hulia, akienda akimwangalia, akiangalia katika miguu yake, yule mtoto hutoka maji. Yule mtoto hutoka maji. Sema Sayyidina Jibril alikwenda akapiga mguu wake katika ardhi, kukachimbuka maji. Sayyidatna Hajar akafurahi kwa maji kama yale, ikawa yale maji sasa huyaambia zum au zam zam, ikawa kwa maana kwamba ijma, kusanyika kusanyika, ndo maji yakaitwa mau zamzam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rahimallahu umma Ismail, Mwenyezi Mungu amrahamu mama yake Ismail. Lau angeawacha ile maji asingeyakusanya, basi mau Zamzam yangetembea ikawa ulimwengu mzima kuna mau Zamzam, lakini ile kuyakusanya ndo mau Zamzam yakathibitika au yakadhibitika katika mahala kama pale, na ndo mpaka leo taban mau Zamzam na kisa chake ilikuja ikawa kisima kimefinikwa, ikaja kikafukuliwa tena, lakini mpaka leo na mpaka yaumul qiyama itakuwa mau Zamzam yako, na kila anayekwenda haji basi mau Zamzam huwa hakosi, na ndio hadia kubwa ambapo kwamba huletewa kwa wale ambao kwamba hawakwenda hija, kuletewa maji kama haya. Haya ndiyo machache ambayo kwamba yafungamana na kisa cha As-Safa wal Marwa, na tumetaja mau Zamzam, na mau Zamzam kama haya ni maji ambayo kwamba yana baraka kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mau Zamzam yoyote atakayekunwa basi ni kwa kile ambacho kwamba amekinuia, ambapo kwamba mau Zamzam ndiyo sababu ya mji wa Makka kuwa ni Makka na kuwa ni mji kamili. Pindi lilipokuja kabila liko katika safari, pia limeishiwa ni maji, watafuta ni wapi watapata maji, wakaona ndege waelekea mahala fulani, na tabia ndege wakishuka mahala fulani ni ishara kwamba pale mahala huwa kuna maji. Walipoona ndege kama wale, wakiwafuata ndege kama wale, wakaona wale ndege washukia katika nini? Katika hichi kisima cha Zamzam ambacho kwamba asili yake ni Sayyidina Ismail alayhi assalam, na ndiyo sababu ikawa Makka ikawa ndiyo mji kamili. Sababu yake ni nini? Sababu yake ni Sayyidina Ismail kushikwa ni kiu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumtuma Sayyidina Jibril kupiga mguu wake pale, kukachimbuka maji kama yale, na kiswa kama hichi cha Safa wal Marwa ambacho kwamba kimetuletea natija kubwa na ni moja katika sha'airullah. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia yoyote ambaye kwamba atatukuza sha'airullah basi ni moja katika dalili ya uchamungu. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kadhalika tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi ibada ya haji, na ambao kwamba wamekwenda haji tuwaombea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala haji yao iwe ni mabrur na amali yao iwe ni maqbul. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zahmid TV.